Stephane Aziz Ki amewakingia kifua Celestine Ecua na pamoja na
Doumbia.
Mohamed Doumbia. Anasema kwamba ni Doumbia ni mchezaji mzuri na yeye ndio aliyosuggest aje Young Africans, anamwamini, amemfahamu Doumbia sio muda mfupi, amemfahamu Doumbia kwa muda mrefu sana. Ni mchezaji ambaye akizoea mazingira, mchezaji mwenye akili, mchezaji mwenye pasi kali zaidi, mchezaji ambaye ana faida nyingi anapokuwa vizuri kiwanjani. Huyo ni Stephane Aziz Ki. Abdul Mkenge, ni muda sasa Young Africans kwenda kuweza kuwapa muda hawa wachezaji ili waweze kudeliver kile ambacho Aziz Ki anakizungumza.
Hayo maelezo ya Aziz Ki ukiyasoma na ukienda kumtazama Doumbia, ni vitu ambavyo vinaoana, unajua. Of course namba bado hajaanza kutengeneza, kwa maana scoring hata assist bado hajaanza kuitengeneza, lakini Assist moja.
Ana moja tu.
Yes, Yes, Dickson Job kwenye mechi ya Silver Strikers.
Ya Dickson Job.
Lakini ukimtazama mchezaji mwenyewe unaona pale mchezaji yupo. Tunaishi katika dunia ambayo inahitaji zaidi statistic, unajua. Wako watu wanajua, lakini mchango wako ni nini? Unajua, mwisho wa siku tutaku analyze kwa mchango wako. Bwana huyu amecheza mechi 10, kwenye mechi 10 amefunga mabao 5, ana assist 3.
3.
Kwa hiyo ni contribution ya mabao 8, kwa maana assist 3 na mabao 5.
Mabao 8. 3 5.
Labda huyu alifanya hiki. Of course Azizi anachokisema mimi namuelewa kwa sababu ni Azizi ambaye alipambania hawa waje Yanga. Ukiachana na Yanga yenyewe kwa fahamu, lakini pia ni Azizi pia naye aliyepitishwa kwa sababu ni mtu ambaye ameshaingia kwenye mioyo ya mashabiki, wapenzi, sijui na wanachama na viongozi. Kwa hiyo akimfuata Hersi, bwana sisi kuna mchezaji anaitwa Momo Doumbia, mimi biashara yangu na Wydad inakamilika, lakini kimtazama huyu anaweza kabisa kutoa ambacho mimi natoa ama zaidi ya mimi ambacho nimekitoa. Kwa hadhi yake kwenye klabu na uandamizi wake, hayuko ambaye anaweza akatengeneza doubt. Unajua? Anakuja sasa hapo kwenye klabu, na sasa ukishakuja hapa sio Azizi tena ambaye hayupo. Ni wewe mchezaji unapaswa kushow up.
Kushow up.
Ni changamoto kidogo kwa sababu hata Azizi mwenyewe alivyoanza katika Yanga tunakumbuka wote alianzia chini kidogo, lakini ilienda ilienda, alivyokuja kujipata kila mmoja akawa anasema yes. Kwa hiyo hata mimi naamini Celestine Ecua na mwenzake Momo Doumbia tunahitaji zaidi muda, kwa sababu unajua Betha, muda ndo hakimu wa kila kitu.
Ni swala la muda.
Unajua kama unakumbuka siku za kwanza kwanza ujio wa Diarra, kadaka mechi 4 mechi 5, huyu ndo kipa bora kumzidi Manula. Mechi za kwanza kwanza tunahitaji muda, tunahitaji muda. Ilivyofika muda tu hayuko ambaye unaweza ukamtaja sehemu Diarra ukamweka na Manula. Kwa mimi nafikiri muda utakuja kutuambia kama ambacho Azizi labda kama katuzia chai ama ilikuwa ni vipi, ni muda.
Raymond, kwa upande wako vipi kwa Young Africans hii? Unadhani ni rahisi kutoa huo muda ambao wanauhitaji?
Well, nafikiri katika wachezaji ambao hawako kwenye danger zone ni hao ambao wametoka kuwazungumza, Stephane Aziz Ki. Yaani hawako kwenye danger zone kwamba wanaweza kaachwa Januari. Of course wana muda wa kufanya hicho kitu ambacho amekizungumza kina Celestine Ecua pamoja na Mohamed Doumbia. Of course namba zao hazijawa great so far, sababu ukiangalia Celestine ana goli moja na assist moja kwenye ligi, lakini upande wa nani Mo Doumbia ana assist moja tu kwenye michuano ya Champions League, na assist yenyewe ilikuwa ni corner kick, japo assist ni assist.
Champions League.
Anaonekana kama ni creative player. Yaani anaonekana kama ni mchezaji ambaye ana ubongo wa kuunlock defense za timu pinzani ama hizi timu ambazo zinakuwa sumbufu pale ambapo zinajizuia, lakini bado hatujaona akifanya hivyo, kwa sababu at the end of the day mtu atakwambia amepiga key pass ngapi? Yaani tupo kwenye dunia ambayo inazungumza sana namba.
Namba.
Amepiga key passes ngapi?
Umeuaffect mchezo kwa namna gani? Ndio kitu ambacho nataka. Inawezekana sawa namba zikawa zisupport, lakini wewe ukiwepo una affect vipi mchezo? Je, una attract watu watatu wawili waje kukukaba wewe ili wakina Pacome na wakina Edmund John wawe free, ama ndo hivyo hicho ufanyi, assist utoi, magoli ufungi, lazima watu wataanza kuquestion. Kwa nafikiri talent inaonekana ipo pale kwenye ku unlock defense kwa Mo Doumbia, lakini bado tujakiona hicho. Lakini ukija kwa bwana Celestine Ecua, of course alikotoka alikuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri, alifunga magoli mengi, ndio kitu ambacho kilifanya Young Africans waweze kumsajili, lakini so far naye amekuwa kama mkwala fulani pale ambapo anapata nafasi kwenye lango. Nenda kwenye michezo dhidi ya Young Africans, ameenda kucheza dhidi ya JS Kabylie. Katika wachezaji ambao walipata nafasi za kumaliza ule mchezo, pengine Young Africans kukusanya alama tatu, alikuwa ni Celestine Ecua, lakini composure with the ball ndio kitu ambacho kilikuwa kina mkosi.
Kina mkosti.
Kwa hiyo anafanya movement sahihi, yani positive ni kwamba yupo kwenye maeneo sahihi, lakini anafanya nini baada ya kuwa kwenye maeneo sahihi? Kwa hiyo ukiona hapo huyu anaonekana na ubongo wa mpira, lakini huyu anaonekana anajua kufanya moves. Wanatupa kitu promising kwamba anaweza akaja kufanya kitu bora. Sasa kwenye huu muda ambao watakuwa nao, yani mpaka dirisha kubwa litakapofika watakuwa wameanza kukionyesha, na what if hawajaanza kukionyesha, klabu itachukua hatua gani? Kwa hiyo nafikiri ndio kitu pekee ambacho kipo in question, lakini kusema talent zinaonekana zipo pale, lakini so far bado hawajalive kwenye zile expectations ambazo watu walikuwepo, kwa sababu mtu ukisema huyu amesuggestiwa na Aziz Ki, unasema okay, Aziz Ki mtu wa mpira, yaani na alichokuwa nakifanya obvious, naye atakayemsuggest lazima atakuwa mtu wa boli. Kwa hiyo kuna zile yani kuna zile expectations kwamba huyu atakuwa mtu wa boli, alafu kaondoka anakuja kucheza eneo gani?
Katika daraja hilo hilo.
Lile lile namba 10.
Lile lile.
Kwa hiyo lazima mtu na maana kama alitolewa na Azizi alafu naye anacheza eneo la namba 10, kama Azizi mwenyewe akasema huyu bana, huyu mimi namnyoshia mikono, na maana atakuwa mtu bora sana. Kwa hiyo nafikiri kuna ka expectation fulani ambako watu wako nako kuhusiana na Mo Doumbia ambako so far ndo kanafanya maswali yawe mengi kuliko majibu.
Sema
Lassine Kouma watu hawamdai sana Lassine Kouma. Kwa nini hawamdai?
nafasi.
Hamna, hajakuwa suggested na mtu kiasi hicho, hajazungumzwa sana, lakini ni mchezaji ambaye yupo na pengine anafanya vizuri pengine kuliko hata Mo Doumbia.
Sema kingine bwana Lei, mimi bwana ndio maana kwenye mpira muda mwingine bwana unajua namba itupi kila kitu. Kwa sababu mimi nina uhakika wako baadhi ya wachezaji kama wangecheza katika zama hizi, heshima ambayo waliwahi kuipata huko nyuma singeipata.
Sasa ndio maana nikakwambia ni sio lazima iwe namba, ila una affect vipi mchezo?
Yes. Kwa sababu mtazame mtu Betha, mtu kama Xavi Hernandez, hakuna hata msimu mmoja aliyokufisha hata assist 10 wala magoli 10.
Unaweza Wameachwa magoli na John Terry. Ukimchanganya Xavi na Iniesta, ukiwaweka wote wawili wameachwa magoli na John Terry.
Sijui umeelewa? Lakini mzee wangu, hiyo timu yenu haiwezi. Ukisikia neno bwana engineer timu, basi hao ndo watu engineer timu.
Okay.
Lakini ukiwatia katika namba assist 10 kwa msimu wana.
Kwa namba haikupi kila kitu eh?
Mimi naamini muda mwingine namba haikupi kila kitu. Kwa sababu namba muda mwingine zinaweza kupa majibu ambayo sasa hii inakuwa vipi? Lakini ndo namba.